Amina.
Abe,
Niambie ulichokuwa unanisumbua sumbua kila siku, nataka kuonana na mimi, nataka kuonana na wewe, vipi? Niambie.
cha kwanza Ansi, naomba unisamehe sana.
Kwa sababu gani?
Yaani kuna kitu kinanitatiza.
Jambo gani ndio useme nimekupa fursa sasa mama, jiachie.
Naahidi kwamba nikikwambia hautakasirika.
Ah, siwezi kukasirika, niambie mpenzi wangu.
Hansi, mimi nina ujauzito wako.
Ujauzito?
Ndiyo.
Amina, kuhusu swala la ujauzito nishakwambia nini? Nimekwambia mara ngapi mimi kuhusu swala la ujauzito? Mimi sitaki mimba. Mambo ya mimba mimba mimi sitaki Amina. Habari ya ujauzito tena sasa hivi Amina, tunaleteana ujauzito sasa hivi, wewe unajua mwenyewe sijajipata sasa hivi. Mimi nilikwambia sasa hivi tunakula starehe au hujui mwenyewe kama ni mwanafunzi?
Sabrina. Wewe mtoto. Umetokea? Sadiki? Saida? Wewe mtoto. Sadiki!
Usiniogope, mimi ni mwanao, nimekuja kwa ajili yako. Wewe ni damu yangu.
Wewe. Ah.
Baba! Baba! Yaani ungejua kama mimi nimekuja kwa ajili yako, wala hata usingenikimbia.
Ah, mimba yani tunaleteana mimba. Mimba sasa hizi Amina tena. Wewe unaniambia kila siku siku zangu nazijua kuzihesabu fresh, kumbe hamna kitu. Anyway mpenzi wangu, sasa sikia. Hiyo mimba hiyo. Tafuta boya yoyote mtaani hapa. Mpachike hiyo mimba. Wewe unajua mimi sijajipata. Sitaki habari za mimba mimba mimi. Sawa?
Sawa nakuelewa. Lakini Ansi, kaka na mama mkubwa akijua nadhani itakuwaje?
Ah, kama nilivyokuambia Amina, wewe cha kufanya tafuta boya yoyote msingizie. Huo msala mdogo tu. Wewe unatakiwa kuniweka mimi salama. Umesikia mpenzi wangu?
Sawa nakuelewa.
Msala mdogo tu. Wewe usijali wala nini. Afu sasa Amina mpenzi wangu, wewe mwenyewe unajua siku nyingi hatujaonana. Afu leo nyumbani unaona pamepoa kabisa, kumekuwa kwa baridi. Mimi naona twende ndani kwanza. Katulie ndani.
Lakini Ansi,
Amina bwana, twenzetu mtafute bwana.
Vipi baba?
Ise,
Ah? Mbona saizi? Mimi ndo natoka hivi. Vipi?
yaani hapa akili yangu haiko sawa kabisa.
Nini tatizo?
Yaani nyumbani kwangu vimetokea vitu vya ajabu sana.
Kitu gani?
Ese, rafiki yangu natoka tu ndani. Nakutana na mtoto. Amekaa mlangoni pale kwenye kizingiti mlangoni pale baba. Alafu mimi nikafikiria labda kuna mtu kaja naye, labda yani nimejaribu kuita kwa sababu pale tangia nimeachana na mimi na yule mke wangu, sina mtu ambaye nakaa naye.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Nimejaribu kuita majina labda ndo kaja na mtoto labda vipi? Kimya. Nikaona inawezekana vipi? Nikaingia ndani. Naingia ndani nachukua t-shirt navaa, nachukua hili shati navaa. Nakutana na mtoto mwingine wa kike ni mkubwa. Cha ajabu zaidi ananiita baba. Yaani kiukweli sielewi. Na wewe ndio msaada wangu pekee. Sina namna yoyote ile ambayo mimi naweza nikafanya. Yaani sielewi nyumbani kwangu na mpaona yani pamekuwa, yaani sielewi tafadhali.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna watoto wawili sasa?
Macho yangu yameona watoto wawili katika nyakati tofauti. Na watoto hao ni bora kwamba ingelikuwepo nina mtoto mimi wa kike labda mkubwa au nina mtoto wa kike ningesema labda ni watoto zangu. Mimi sina mtoto kaka, mimi sina mtoto kabisa.
Mimi sikuwa mawengi yako tu mwenyewe. Sasa mwanangu, bodi kama hii kweli unashindwa mtoto kumchukua ukafanya shughuli zako? Mtoto.
Kwa hiyo wewe unaona mimi kwamba nimenyeka sana sasa. Wewe ungeweza kwamba mtoto hujui katokea wapi uko mlangoni kwako unaweza ukachukua kamtupa.
Sawa, sasa nikwambie kitu. Sababu umenikuta natoka na huko ninako kwenda tayari kuna mtu nimemsubirisha nisubiri. Sawa? Kwa mimi ninachokuomba wewe nenda. Sawa? Chochote kitakachotokezea utaniambia mimi kesho nakuja. Sasa kama mpaka kesho watu watazidi kuwepo, hapo ndo tutajua tunafanya nini.
Mimi siendi popote.
Kwa nini sasa?
Mimi siwezi kutoka. Wewe alilia nyumbani wewe unaweza kama wewe kuweza.
Sasa unakaa hapa vipi? Mimi naondoka.
Baba pale nyumbani hapaendeki. Yaani pale nyumbani baba mimi yani siwezi kurudi pale kwa sababu ule mtoto kwanza yani mimi sielewi kwamba si ameenda wapi. Sasa hata nikirudi pale nyumbani nafikiri hali mimi nitafanyaje? Wewe kama unaenda
Sasa nyumbani kwako unapakimbia. Vipi tena? Mimi nataka nifunge hivi niondoke.
Mimi bwana kule mimi. Yaani wewe kama utashindwa kunisaidia fresh, lakini bwana mimi kule mimi siwezi kurudi nyumbani.
Si nimekwambia kesho nakuja. Hebu wewe nenda. Sawa. Kama kuna chochote kitatokezea usiku huu, tutajua tunafanyaje, ila mimi kesho nakuja. Uhakika nakuja. Hivyo vitu unavyoniambia ni kama michezo fulani, sawa? Nimeielewa. Kwa kama nimeielewa nakwambia nenda. Kama utazidi kuvikuta, wewe niambie kwa simu. Lakini kwa uhakika zaidi, kesho mimi nakuja. Jikaze kweli, fanya hivyo. Kesho mimi uhakika nakuja. Jikaze.
Toka wewe.
Nisamehe.
Sio nikusamehe. Kuanzia juzi na kuona unafanya vitu vya ajabu ajabu. Unashindwa kumsaidia kazi bi mkubwa. Mambo yote hapa kinyumbani unashindwa kuyafanya. Kwa sababu gani? Sasa nisikilize. Niambie ukweli, kiumbe hicho kibeba ni cha nani? Nitakufanya kitendo kibaya ujue, unanijua. Sina muda kuna nani mimi. Sema ukweli.
Kaka nisamehe.
Niambie ukweli.
Kaka naomba unisamehe kaka.
Samani yako mimi itanisaidia nini? Eh? Mbona umekuwa ni mtu ambaye umebadilika? Mimi ninachotaka ni ukweli wako tu. Ndio kuweka sehemu salama, nisijui unanielewa vizuri. Mtoto nani?
Kaka naomba unisamehe, nitakwambia kila kitu kaka.
Ah, sema. Kuja kwako kusaidie kitu. Usitishe huruma hapa. Mimi niambia ukweli.
Kaka mimba ya Blai.
Blai.
Ndio kaka.
Blai ndo atanijua mimi nani. Anacheza mimi ni mtoto wa mjini vile vile. Sina hata muda wa kulembesha katika hili. Nitamfahamisha Blai mimi natisha kiasi gani.
Usiniogope, mimi ni mwanao. Baba, kwa nini hutaki kwenda kulala ndani tangia jana?
Mimi sijawahi kuwa na mtoto na wala sijawahi kuwa na mtoto wa kike. Wewe umetokea wapi? Na umefuata nini kwenye maisha yangu?
Usipasi kuniogopa. Mimi ni damu yako.
Baba vipi? Haya, za tangu jana.
Safi.
Kwema kabisa.
Safi.
Haya, nimefika.
Karibu.
Aha.
Karibu.
Ndio ile zilzala ya jana bado?
Karibu tu ukae kwanza.
Tisha.
Jana yenyewe usiku hapa mjalalika vile. Yaani hata usingizi hauji vizuri. Yaani naona wewe kwa sababu unaumwa.
Sawa, hiyo itakuwa chengia.
Chengia? Chengia ni nini?
Wacha kwanza nikague. Sana unajua sasa hivi tunaenda kidijitali, lazima ugugo kwanza.
Sawa.
Sasa nyingine bila kugugo. Natamaki mambo yanakuwa si mambo.
Huko kuna makorokoro yangu tu huko.
Tulia.
Tulia. Baba,
Jumba zito. Jumba zito ile. Sasa hapa cha kufanya, wacha tuombe msaada.
Sawa.
Helindwa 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 helindwa.
Vipi? Mtumbatu.
Wewe una nguvu za kunidhibiti mimi?
Unapata wapi wewe mtoto nguvu ya kuongea maneno hayo? Hiyo nguvu unaipata wapi?
Nakuuliza kwa mara ya pili. Una uwezo wa kushindana na mimi?
Huna uwezo utambabaisha huyu. Huna uwezo wa kumbabaisha. Sawa? Mimi nimeanza kuliona jua kuliko wewe.
Hiyo michezo ya kitoto. Michezo ya kitoto kabisa unaleta hiyo. Hebu subiri kwanza.
Baba, mazito, mazito.
Kwa nini umemleta mjukuu wangu kwenye ulimwengu wa kidunia? Ndio amekushinda kiasi hicho?
Mama, unajua ni jinsi gani Zindiwe anatusumbua. Ndio maana nimeamua nimlete katika uso wa dunia ili iwe rahisi kumpata baba yake.
Umefanya makosa makubwa sana. Kitendo cha Zindiwe kumjua baba yake ni makosa makubwa mno. Sasa naagiza kama ifuatavyo. Nenda ukaniletee Zindiwe pamoja na baba yake. Fanya haraka iwezekanavyo.
Mpenzi wangu.
Mambo vipi Amina?
Ah, poa, nimekumisi mume wangu.
Uko poa?
Uko shwari.
Ah, vipi tena? Mbona unaenda hivi?
Yaani kuliko kutoka nyumbani nilikuwa naelekea kwako.
Au unakuja nyumbani sasa hivi?
Eh, nilikuwa naelekea kwako.
Mimi natoka, kuna shida?
Tatizo lipo kuhusu ujauzito.
Ndio.
Kakangu ameshajua. Na kaka naye kamwambia mama mkubwa. Kunibana bana, sina jinsi, nimemsingizia Blai.
Ah, unamsingizia Blai?
Ndio.
Sasa kwa nini unamsingizia Blai?
Sasa mimi ningefanyaje unadhani?
Sasa yeye nimekwambia maboya kibao au unamsingizia Blai? Nimekwambia msingizie boya yeyote tu, unamsingizia vipi Blai? Eh, Amina, mbona unaniangusha?
Sasa unafikiri mimi ningemsingizia nani?
Watu maboya kibao kuwasingizia, unamsingizia Blai. Blai mimi mwanangu amnisaidia vitu kibao. Unamsingiziaje yule? Blai mwanangu sana hapo. Ah, yani umezingua sana Amina, basi tu yani. Hamna noma, mimi nitajua cha kufanya. Sawa?
Basi haya.
Eh, mimi nitajua cha kufanya.
Hansi. Hansi. Hansi.
Mwanangu vipi? Huko kuna nini? Vipi?
Yule jamaa yule wa jana yule. Yule wa jana yule, mnamkumbuka? Anakuja, nimepishana hapo. Tena anakuja huku huku.
Unajua mambo ambayo makubwa sana. Mimi namtamani hata sasa hivi. Mabuga. Hata sasa hivi nafanyaje? Namtamani. Kwanza nina hasira naye kishenzi. Kwa sababu kwanza kamtia ujauzito sisi yetu. Sawa. Lakini haijatosha alivyokataa. Ndio sababisho la kuharibika ujauzito wa sister. Hakuna kitu kingine ni kumalizana naye tu.
Dada sio mtu mzuri yule. Yule jini yule, sio mtu mzuri yule, mimi nawaambia. Alichofanya jana si mnakumbuka?
Wewe jamaa jana.
Siku hiyo ilikuwa usiku.
Yule sio mtu mzuri brother.
Mission leo inaingia mchana. Kwa upe kila mtu anaona.
Oh, mimi simo.
Wewe jikaze mwanetu.
Eh. Roba.
Tuondokeni.
Alinipiga roba yule.
Nisikilize. Nisikilize. Nisindikizeni mimi. Kama noma na iwe tuanze tu.
Wewe noma.
Ah, brother hata.
Twende. Acha nini? Acha mambo yako bwana.
Mwite baba yako.
Hatuna shida wewe hata kidogo. Tuna shida na baba yako.
Linanitumbulia tu mimacho.
Ina maana usikia. Watoto kama unajua sometimes wanakuwaga mabubwa. Kamuite baba yako, sio unatutolea macho kama bwana na mlango, ina maana uelewi au?
Toba ya Rabbi. Toba. Ah. Nitakuja kumbuka mie. Alhamdulillah. Ah, Mtumbatu nitakuja kumbuka sasa. Sije kishapita. Alhamdulillah. Shukrani ya Rabbi.
Kwa vile mtoto hapo nimesogea karibu karibu hapo. Kuna iko babake ungeniona.
Acha dharau wewe, sisi tuna watoto kama wewe.
Yaani sisi tunamuita baba yako, wewe unaingia ndani, unaenda unaganda afu unatoka wewe kama wewe. Ina maana unaita dharau, si ndio?
Naona kujitafuta.
Watoto kama hao unajua wanatakiwa wapige makonzi. Makonzi.
Nampa makonzi ya kijanja janja. Huyu mabao tu huyu.
Sikutaka kuwafanya kitu kibaya. Ondokeni!
Aha! Ah, Bwana Mtumbatu.
Niambie, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Vipi?
Oh, vipi mbona umepotea sana mzee?
Umepotea mimi weye.
Ah, ndugu yangu huonekani kabisa.
Weye ndo huonekani jamaa yangu, mimi nipo. Sijui ulikwenda wapi jamaa yangu.
Nipo, sema si unajua.
Au mishangazi ishakuficha mjini hapa.
Mishangazi wapi ile natamani nipate, alafu mambo yako yale rafiki yangu sasa hivi umepotea, na sipati mambo yangu yale kidogo ya ku.
Yale sasa si unajua mpaka uje nyumbani.
Ah, ni kweli lakini da wewe ndo uonekani, mimi mwenyewe harakati nikiamka asubuhi jioni.
Nipo jamaa yangu, nipo. Hapa ninavyokuambia jamaa yangu nina mazonge kupita maelezo.
Vipi tena? Una tatizo? Naona
Mambo yetu yale ya udiudi. Yeye jamaa yangu umefanya jema kweli kweli kupita njia hii leo.
ndio.
Mambo ya udiudi yale, kuna jamaa yangu kafikwa na vibonzo vinamsumbua.
Mambo yako shaanza sasa tayari.
Si majambo yangu. Nakwambia ukweli hasa.
Ndio.
Yale majambo akanifuata mimi nikwende nikamsaidie.
Ndio.
Yale majambo akanifuata mie ili nende nikamsaidie. Nafika pale nyumbani jamaa yangu, vile vibonzo vina nguvu hatari, ninatoka mbio. Hivi ninavyokwambia nakaribia kuadhirika mjini. Jana vinalaza nje. Sasa hapa ninavyokwambia hapa natafuta nguvu
Shaka. Ah, ushayakanyaga tena Mtumbatu.
ili nipate kwenda kupambana navyo. Kwa hiyo kama kuna mtu unamfahamu niunganishe naye.
Sasa Hilo jambo kweli ni zito. Lakini limeshaisha kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja huyo. Mambo yake hayo.
Aha.
Mambo yake hata kipindi wewe upo. Nilikuwa nachukua kule namaliza kwa toto. Unajua tena mambo yetu yale.
Kwa hiyo unaweza kupata msaada?
Limeisha hilo.
Hakuna shaka.
Mtu mbaya kabisa, mtu bati.
Huku bwana.
Wapi?
Acha kuzingua bwana, ngoja. Tulia basi, tupunguza wengi bwana.
Nimesema si niliwaambia au sijawaambia ni?
Tulia. Ulisema nini? Hii haiishi mpaka iishe. Afe Mang'ati afe Masai. Hii ngoma bado tunayo.
Sasa ule tu moto wa mtoto. Baba mtu uje tamwezi.
Nisikilize. Sawa, sisi tumekimbia. Lakini kanuni ya kukimbia sio kanuni ya kifo. Mtoto wa kiume siku zote anakimbia sio kwa wanamuone. Hii tunajipia kiupya. Moto ni ule ule. Kwanza tunaweza kumwacha salama sio mtu kama yule. Tunafanyaje? Ndio cha kushauriana hicho. Sio kutishiana.
Yule blaza.
Oa. Mkubwa. Hapa haina kufeli, haina kubwambwa.
Yeah.
Yule jamaa tutakapokutana naye popote pale. Yule tutakapokutana naye popote pale. Iwe nyumbani kwake, iwe mtaani, iwe kwenye vibanda umiza, iwe kwenye gari, yule sisi tunadili naye. Kwanza picha linaanza amemtia mimba Siteni. Sawa, alafu akakimbia. Yaani
Hicho ndo mimi ndo ninachokukubali Mabuba. Sio huyu ana mambo ya kishoga shoga na ogopa ogopa ovyo ovyo.
Mimi naogopa wapi? Tumeogopa wote tumekimbia kule blaza.
Nisikilize. Tumekuja kujipeki. Tunarudi tena moto tunauwasha popote tunapokutana na zao. Ama za kwao za kwetu. Afe Mang'ati afe Masai. Ngoma hii lazima tuimalize.
nyuma tu.
Mimi blaza, ngoja nikachukue panga.
Nisikilize. Kama wameroga mbinguni sisi tunaroga ardhini.
Ngoja tunaondoka wote. Kama mkubwa, hiyo imeisha.
Yeah.
Sisi tunaondoka, sawa? Siku ya kwenda kufanya doria.
Yeah.
Tunaenda kununua vitunguu saumu, tunatembea navyo mfukoni. Uchawi unadunda.
Haina tatizo, ngoja niingie ndani nijipumzishe.
Mimi nakuja na lungu blaza.
Ishaisha hiyo.
Niliwapa onyo lakini mkashindwa kunisikiliza. Wewe unachukua vitunguu saumu ukazani vitanizuru mimi. Sasa nawapa onyo la mwisho, mkirudia tena nitawaonyesha.
Niambie mwanangu.
Inakuwaje Brai?
Kama kawa fresh unyama mwanangu.
Kama kawaida. Mambo anasemaje?
Nilivyomuona yule mtoto wa kike pale, nilijisikia amani sana.
Ndio.
Unajua wewe mwenyewe unafahamu kuna siku nilikwambia natamani siku moja nimpate mtoto wa kike.
Ndio. Ni kweli nakumbuka.
Nitafurahi sana.
Ila mimi na wewe tuko tofauti kwenye engo hiyo. Mimi nikipata wa kiume, safi kaka.
Anyway, mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, kwa nilikuwa naomba uniache kidogo, nikuache kidogo.
Au sasa kulikuwa na tatizo kidogo kakaangu.
Tatizo la heri ama shari?
Hili sijui utalichukuliaje, lakini kwanza nitangulize samahani sana ndugu yangu.
Sawa.
Si unamjua, unamkumbuka yule demu wangu, yule shemeji yako anaitwa Amina?
Yule kale kadogo kale.
Kale kadogodogo kale kanafunzi kale.
Nakajua.
Bana, bahati mbaya sana kale kamepata ujauzito wangu.
Sasa si wewe ni mtu wa mademo, unaelewa. Na mimi vitu tofauti, unajua kabisa. Sasa unakuja kuniambia kuna tatizo, unataka nifanyaje?
Ni kweli.
Yani mimi sasa mimi daktari ndugu yangu, ama
Sasa wewe si chafu yangu mwanangu, ndo maana nikakufuata. Shida inakuja wapi kaka? Mimi nilimwambia asinitaje mimi, amtaje boya yoyote yule. Si unajua blaza, mimi mambo yangu.
wewe ulitaka jumba bovu limdondokee mtu mwingine.
Mtu mwingine tu su.
Wewe umefurahi huku jumba bovu limdondokee mwenzio.
Sasa blaza, si unajua haya mambo tena. Mimi mwenyewe unajua bado wewe mwenyewe unanisaidiaga sana kakaangu.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio, badilika. Halafu dunia ni ndogo sana.
Shida sio hiyo blaza. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda haya mambo.
Sawa.
Anyway, sikiliza blaza. Mimi haya mashauri yako kama kawaida mimi nitayazingatia, lakini nisaidie kwanza kwenye hili. Umeona? Huyu mtoto nimemwambia mimba mpe mtu mwingine, lakini bahati mbaya na cha ajabu kakutaja wewe Blai.
Amina ananitaja mimi.
Kakutaja wewe kakaangu. Ndo hapo ambapo nimeona huu msala ushakuwa mkubwa.
Yaani mapenzi mfurahi nyinyi, starehe mpate nyinyi, alafu yeye ananitaja mimi. Why?
Kaka, ndo maana mimi pia nilikuwa nakufuata nyumbani ili nikueleze hili swala. Umeona?
Sasa unafikiri familia yake si wanaweza kanifungulia mimi kesi nikaonekana mimi mbakaji?
Ndo maana kaka nimekufuata ili tujue tuna solve vipi kaka. Maana ndio
Yaani yule Amina ndo amenisingizia mimi upumbavu? I say huwa sipendi masuala kama haya.
kaka, wewe acha.
Na sijawahi kuridhika na masuala kama haya. Nitamfuata nimpige makofi pale pale kwao, unajua yule binti.
Sasa blaza, usifanye hivyo. Unajua mimi sikujua kama angefikia hatua ya kukutaja wewe.
Alafu huyu umesema na kakake yukoje?
Kakake yupo mtata mtata hivi. Ndio maana pia na mimi mwenyewe nikaamua kumwambia msingizie mtu mwingine yeyote kwa sababu kakake namfahamu. Kakake ni mtu mmoja hatari.
Basi sawa. Nimekuelewa.
Lakini samahani sana kakangu.
Hamna shida, usijali.
Samahani sana kaka.
Usijali Ansi. Ila kuwa makini unapofanya mapenzi na wanawake zako, kuwa nao makini.
Ndio.
Kwa sababu swala kama hili hapa mtu anaweza kaenda jela, sio swala la masiala.
Hamna shida kaka. Nimekuelewa kakangu.
Basi poa Ansi.
Hamna shida.
Poa.
Wenzako nimewapa onyo, ila wewe unajifanya ni mbishi. Unadhani una uwezo wa kupigana na mimi?
Unadhani nakuogopa? Sikuogopi. Sijai kuogopa paka hata mara moja. Mimi ni mtu mkubwa, siwezi nikakuogopa wewe mtoto tu wewe. Fanya unachotaka kufanya, fanya. Fanya. Unadhani nakuogopa? Njoo sasa. Mbona umenikimbia? Mbona umekimbia? Nyang'au wewe, njoo sasa. Sikuogopi. Fanya unachotaka kufanya.
Lakini hamwezi kufanikisha,
Kwa nini umetoa ufalme wa babu?
kwa sababu babu aliniona mimi ni mtu sahihi, ndio maana akaniachia ufalme wake.
Rudisha ufalme wa baba, la sivyo tutakuonyesha.
Hapana, siwezi nikarudisha. Hicho mnachotaka kukifanya ni cha kitoto sana. Acha nionyeshe kazi.
Ushaanza uchelele, wale wako niibia. Cheza.
Mimi na mama mkubwa nani anaweza
Sasa mbona unarudi huku? Si ungebidi urudi huku?
bwana mkubwa huku bwana napo jawa.
Ah. Wizi tu umekujaa. Hamna lolote.
Wizi wapi mama mkubwa? Cheza. Mkubwa mbona hapa kama hujatia?
Wewe na uone macho. Sijaweka wapi kati nimeweka. Nimekuweza leo.
Bado.
Takufunga leo mpaka sasa.
Bado.
Mkuu.
Karibu.
Shikamoo.
Baba, vipi hali?
Shikamoo.
Sawa.
Za nyumbani.
Ah, naona unatakata kwanza.
Wewe sasa tunapoteza muda, si unajua tena.
Ndio, ndio.
Hii jadi Mwalimu Nyerere anakwambia hapa ndio alikuwa anachukua mambo yote hapa.
Jambo muhimu sana. Sawa.
Kuhusu kupanga mambo yake. Karibu.
Asante sana. Mimi nikasema kuna jambo ambalo mimi naamini linanitatiza sana.
Jambo gani?
Mimi hapa nyumbani hapo sawa.
Wewe Antonia, nenda ndani kwa kisha hapo mjomba wako akaa.
Yes.
Na achelewaji huyu kutaka kwenda kwa hadisia hadisia.
Huyo tena, atakaye mwandishi wa habari. Niambie mwanangu, unataka kuniambia?
Mimi nashukuru nimekukuta tu. Lakini mimi ninachoamini hali hapa nyumbani si nzuri.
Si shwari.
Naongea hivi kwa sababu mimi mtoto wa kiume ndo bodyguard wa hapa nyumbani.
Najua.
Kuna vitu ambavyo bi mkubwa wewe vinavyofanyika hapa mtaani, inawezekana wewe usivijue, mimi nikavijua. Lakini
Vitu gani tena?
haina haja kuzunguka sana. Hali ya mtoto wako sio nzuri.
Mtoto wangu gani? Amina.
Huyu huyu Amina.
Vipi?
Juzi nimekaa hapa, kakurupuka ndani na kuja hapa naanza kujitapikia.
Unasemaje?
Hivyo
Au atakuwa na malaria?
hapana. Mimi halinishangaza sana kiasi ambacho nikakimbilia nikaanza kwenda kumuona. Unajisikia vibaya? Sisikii vibaya. Tatizo nini? Ikalazimika nimbane. Katika kumbana kaniambia kwa ana ujauzito.
Ana mimba?